Kwa kiasi fulani inaweza kuwa inachangiwa na mitaala.
Okay. Kwa maana kwamba mtaala au mtaala tulionao sasa hauendani sana na soko.
pengine Haukidhi, yes, hauendani na soko pengine.
Aha.
Unajua, unaposema umebadilisha mitaala,
Mm.
tunarudi tena pale pale.
Mm.
Je, wale watu wanaoenda sasa utekelezaji, kwa maana ya wale watekelezaji wa mwisho, si ndio?
Mm.
Na hapa hatuzungumzii mwalimu tu anayefundisha, mpaka mzazi nyumbani ana play part gani kwenye ule mtaala.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa wale watu wote wanatakiwa kuwa kwenye same boat ili waweze kusail together.
Okay.
Bila hivyo kuna wewe unaweza kuwa unaenda huku, boti inarudishwa huku.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtaala peke yake, mabadiliko na maboresho kwenye mtaala peke yake haitoshi. Kuna matumaini.
Kwa sababu sasa nafikiri mtaala mpya umeona mapendekezo ambayo yanatolewa.
Mm.
Nadhani ukifanyiwa kazi unaweza kuleta, lakini pia usisahau pia kwamba swala pia linaweza kuwa ni mindset. Yaani kwamba yule anayekufundisha na mindset inaanza, yule anayekufundisha, mwalimu anayekufundisha na mindset ya namna gani?
Mm.
Kwa hiyo anaathiri vipi mindset yako wewe kama mwanafunzi kwa miaka yote ambayo unasoma shuleni mpaka unapomaliza.
Mm. Sasa tutafanyaje huko? Maana nimeona coding
Tunakuja nadhani hilo swala la mtaala mpya ndio sasa ndio umefikia pazuri.
Mm.
Wataalamu wanasema kwamba ili uandae mtaala mpya inabidi uwe na sera, maana mtaala una reflect sera ya nchi.
Mm.
Kwa mfano, wakati tuna mtaala hii iliyopita tulikuwa tuna reflect sera yetu ya nini?
Ya ujamaa?
Na kujitegemea, si ndio?
Ya kujitegemea.
Sasa sera ya kwa mfano mimi sijui, sisi sio mtaalamu wa mambo ya, kwa mfano sera yetu sasa ni nini?
Mm. Sina uhakika.
Nini?
Sina uhakika ni ipi.
Ni viwanda ni si ndio?
Tulikuwa na viwanda muda sio mrefu. Sijui kama bado inaendelea.
Tulipita huko tunakwenda, si ndio? Sisi uzuri kwa Tanzania almost 90% ya shule zinatumia mtaala, yani ule national curriculum, si ndio?
Mm. Mm. Okay. Sio hii ya nchi.
Sio ya nje, ni shule chache sana.
Mm.
Kwa hazina effect yoyote kwenye hata hao watoto na nani.
Yeah. Na lengo la kwenda shule ni kujifunza, sio kusoma na kufaulu au kuhitimu, si ndio hivyo?
Of course.
Sasa anaenda shule anajifunza. Inawezekana mtaala ni sawa kote, ndio maana wamepata kitu sawia
Darasani pale.
darasani.
Pale darasani wanapata kitu kinacholingana.
Wakitoka nje ya darasa tofauti zitaanza, kwa sababu wadaa mpaka apande daladala ajue kunegotiate na yani ashapitia mambo mengi, anajua hadi anajua lobbying, anajua vitu vingi.
Mpaka afike nyumbani.
Unaona, utamlinganishaje na maeneo mengine?
Okay.
Na ni kitu gani kifanyike ili baadaye waweze kushindana sokoni?
Okay, nadhani kuna swala moja, kila mtu kuna kitu kinachoitwa, sijui neno zuri la Kiswahili ni nini, yani ile advantage ambayo inatokana na eneo husika, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mtoto wa Dar es Salaam kwanza anaamka mapema sana, si ndio, kwa ajili ya kuwahi usafiri na kusumbuka ili kufika shule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa pengine inamjengea anakuwa mjanja mjanja na mtundu.
Mm.
Lakini haina maana kwamba mtoto wa mkoani atakuwa tofauti, kwa sababu mazingira pia ya mtoto wa mkoani tofauti.
Mm.
Pengine anaweza kuamka anahitaji kufanya shughuli pale nyumbani labda za kilimo.
Kwa hiyo na yeye anaamka mapema tu.
Anaweza kuamka mapema pia au kushughulikia vyovyote vile. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuwa na utofauti wa mazingira
Mm.
haiwezi kuathiri ule mtaala unaotolewa, isipokuwa unaweza kukwambia kwamba watu wanaweza kufundishwa kwa mtaala ule ule, syllabus zile zile, lakini uwezo wa mwalimu anayefundisha hilo hilo somo na topic hiyo hiyo unatofautiana.
Aha. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hicho kinaweza kuleta matokeo tofauti kwangu mimi, lakini ninavyoona.
Mm.
So nini kifanyike? Nadhani kumuimpart mwalimu na training za kutosha, kuweza kumaster kile anachoenda kukifundisha ili kusiwe na disparity kubwa, lakini at least wanaweza kudeliver ile nani ikawa iko utofauti ukawa mdogo.
Mm.
Mazingira kwangu mimi sioni kama ni kubwa, kwa sababu hasa maana pia ya kumsomesha mtoto na kueleweka ni kuyaelewa mazingira na kuweza kumanuva kwenye mazingira.
Mm.
Kwangu mimi sioni hata kama ungekuwa unafundishwa polini chini ya mwembe bado tu yeah, unaweza kulingana tu, itakuwa tu ni ile tu exposure, huyu mtu yuko kwenye maeneo haya, exposure ya mazingira, kwa sababu hata kumchukua mtoto kampeleka huko ataona yale mazingira tofauti kama ambavyo ameona huyu.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo cha muhimu nadhani cha kufanyika kikubwa ni kuhakikisha yule mtekelezaji, hasa mwalimu, amepatiwa mafunzo ya kutosha, lakini pia wazazi pia waelewe kwamba mtaala huu sasa unasemaje.
Mm. Mm.
Usije ukaambia bwana mtoto anatakiwa kujifunza kunyonyoa kuku shuleni, labda tupeleke kuku, useme hapana, walimu wanataka kula.
Mm.
Wanataka kufanyaje vitu kama hivyo? Yes.
Tuzidi kupeleka mtaala wetu kwenye vitendo zaidi. Kama ulivyosema kunyonyoa kuku. Najua mtoto anaweza kaenda shule akarudi kwenye mazingira yake ambayo anamhitaji kunyonyoa kuku, hajui kunyonyoa kuku, lakini mazingira yanamhitaji. Kuna watoto wanafanya coding, wanafanya robotics hapa hapa Tanzania. Ukweli ni kwamba ni gharama kubwa, Lakini pia watoto wanakuwa ni wachache. Wewe unafikiri huko tunakwenda kama tunakiendea kizazi cha namna gani? Si ndio tutakuwa na watu 3% tu au 2 wanayamudu madude makubwa mazuri na wana control uchumi wa wote waliobaki huku chini. Na watoto wengi utawakuta Dar, kwa sababu shule nyingi ziko Dar, ziko Arusha, ziko Mwanza.
Bado hata naweza kusema pia kwamba bado hata hao wachache ambao wanasoma coding sasa, sisi ambao wengi hatusomi au wengi ambao hawasomi wanaweza kuwa mzigo kwa hao wachache. Kwa hiyo hata unaposema kwamba kushirikiana, sababu uchumi haujengwi na mtu mmoja, si ndio?
Okay.
Atakuwa mmoja huyo amesoma, wachache wako 10, 15 wamemaliza vizuri, watapata kazi zao, then what? Watakuwa na impact gani? Kwa hiyo ukisema kwamba yani ninachotaka kusema ni kwamba bado tunahitaji kuwavuta wengine wote ili tukipeleke kizazi sasa, kama tunasema, kwa sababu sasa almost kila kitu ni coding.